Unapokuja kwa Mungu aliye hai, kuna mambo ambayo yanakwenda kubadilika kwenye maisha yako. Sijui unapitia kwenye ukiwa gani, sijui upo katika changamoto zipi kwenye maisha yako. Inawezekana wengine ni wagonjwa, au wengine wanaota mandoto mabaya usiku. Unaota unaingiliwa usiku, unaota watu wanakukamata, wengine wanaota wanatupwa kwenye shimo refu, wengine wanaota wanachanjwa chanjwa, wengine wanaota wanakandamizwa. Ni nguvu za giza zinakutesa. Shetani kazi yake ni kuchinja, kuua na kuharibu. Hanaga kitu kizuri kwake. Ukimwendea ukapata msaada kutoka kwake, wewe unaingia kwenye mateso, wewe na watoto wako na vizazi vinavyokuja, mnakuwa mmeingia kwenye agano baya. Hata kama ni babu yako alifanya hayo makubaliano, lakini utakuta unaendelea kuteseka mpaka na wajukuu. Na ni mtu anayemruhusu Mungu kutawala. Hilo ujue, ulimwengu wa roho hauwezi ukafanya kazi yoyote pasipo mwanadamu mwenye damu na nyama.
Yes, hallelujah.
Ili Mungu atawale, lazima atokee mwanadamu mmoja atakayekataa mizimu, atakayekataa uchawi, atakayekataa matambiko.
Jesus. Hallelujah.
Na kwa mtu mmoja ambaye ni wewe, watu watatoka kwenye huo ukoo, watamgeukia Mungu aliye hai. Wewe ni wa thamani sana. Chochote unachokifanya kina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Mimi nakwambia Mungu anatafuta watu watakao abudu katika roho na kweli. Tumekuja Bukundi sio kutangaza dini ya mtu. Tunatafuta mtu atakayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Wengi wanaabudu feki, hawamjui Mungu. Leo Mungu anatembea kwenye uwanja. Unajua, unachokipanda ndicho utakivuna. Uwe makini sana. Kuna mambo watu wanayapata kwa sababu waliwafanyia vibaya wenzao. Walitamka maneno magumu kwa wenzao. Ulilaani na laana zitakupata wewe mwenyewe. Unapotamka maneno ya namna hiyo ni hatari kwenye maisha yako ya kila siku. Hata nguo unayotupia useme nataka watu wakamwone Mungu kupitia huu mtoko. Jamani, nilivyovaa mumuone Mungu hivi. Kama tena nimeongozwa na Roho, tumemechisha na mchungaji. Mchungaji, njoo tupige picha. Si unaona? Si unaona? Hatukwambiana wenzenu. Wale wa kamera jamani, cheki tulipotoka. Haleluya. Niko na baba yangu hapa. Tumependeza, tumependeza. Chagua jibu sahihi hapo. Tumependeza, tumependeza. Haleluya. Huyu ndio baba yangu nikiwa hapa Bukundi. Haleluya. Kwa hiyo hata nguo unayovaa uwe makini. Ninaenda kanisani kumtukuza Yesu au kuonyesha vinani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Ubarikiwe baba. Unajua tulipokuja pia tulikuja na zawadi. Haleluya. Najua nyinyi mmependeza, lakini kuna watu huko hawana nguo. Huwa mchungaji najua tu anaenda kuhubiri injili kule na kule. Kuna nguo tumeleta. Bwana asifiwe.
Amen.
Simumshangilie Bwana.
Amen.
Amen. Amen.
Hizo nguo mnapoenda kushuhudia watu mnawavalisha. Au wapo wengine kanisani hana mavazi, mnamuona. Sio kwamba wote wanapenda tu kutupia mashuka na kutembea na fimbo zao. Kuna wengine wanatamani nao wangependeza. Karibu mchungaji aseme machache kwa niaba ya timu nzima hapa. Tumependa sana mambo ambayo yamekuwepo hapa. Hebu alafu tamkaribisha mchungaji mwenyeji amalize. Utatoa salamu zote, uelezee mpaka yale mayai ambayo tulikula, mpaka ule ugali wa sukuma jinsi ulivyokuwa mtamu. Washukuru watu kwa mambo mengi mazuri waliotufanyia.
Yes, hallelujah.
Kile kitanda tulicholala sijui ni cha sita kwa ngapi pale, na yule mama alikuwa anatufulia mpaka nguo.
Hallelujah.
Kumbuka yote, washukuru watu hao. Yaani mengine nimeyasahau. Nimesahau hata ile nani. Kwa kweli waeleze tu yote. Jamani, nawapenda. Hivi mtu ukimpenda mwenzako unafanyaje? Sijui niwaambie wasalimiane kwa busu takatifu. Lakini ngoja niwabusu kwa mbali mbali.
Tupige sebene moja.
Mwa!
Na wewe sema basi mwa. Yaani nimewapenda nyie, tarudi tena Bukundi.
Yeah, asante sana mtumishi wa Mungu Missionary Asajile Masika. Mimi naitwa mchungaji Amani Wahavile. Nimekuwa mmoja wa hii timu. Nimemshukuru Mungu sana kupata nafasi ya kuja kuhudumu katika mji huu, kwenye wilaya hii na kwenye mkoa huu wa Simiyu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnanyamaza. Bwana asifiwe.
Amen.
Kipekee sana nimshukuru sana mchungaji mwenyeji mahali hapa ambaye mpaka sasa jina lake sijalishika bado. Baadaye ataniambia vizuri. Mchungaji na mchungaji, tunawashukuru sana. Tumefurahi sana upendo wenu mkubwa ambao mmetuonyesha tangu siku ya kwanza.
Hallelujah.
Tulipokelewa vizuri, tulipokelewa kwa chai nzuri na mandazi, kila mtu sahani imejaa mandazi. Ilikuwa kipekee sana.
Kabisa.
Hatujaipewa pengine mandazi mengi vile. Naona tukapokelewa vizuri sana. Kwa hiyo wamama mmefanya kazi kubwa, mmetupikia, tumekula, tumekunywa. Kila mmoja hapa anarudi na afya imebadilika.
Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Tumekuwa na mishonari pale ambapo tumekuwepo. Kuna mama mmoja ambaye asubuhi sana, jamani maji yakoga tayari. Jamani na mwingine akaoge tena. Namba nifute viatu, namba nguo chafu nifue. Namna hiyo. Kuna watu wakarimu jamani. Tuwapigie makofi mazuri ya watumishi wa Mungu hawa.
Hallelujah.
Tumefurahishwa sana na huduma yenu nzuri. Kweli tumefurahi, tungetamani tuje tena. Au mnasemaje? Tutakuja tena. Mchungaji akasema kwamba yani hapa mmekuja kufanya survey. Hasa nataka mje mfanye kazi. Kwa lugha ya mchungaji, hii ni survey tu tumekuja. Hasa tutajipanga kivingine wakati mwingine. Sema amina basi.
Amen.
Kwa hiyo tuendelee kuombeana, lakini furaha yetu kubwa zaidi kwamba mtaendelea kuwa na hatua mpya kuliko mliokuwa nayo.
Tulienda Muheza. Kule Muheza watoto walikuwa hamna kabisa. Unaona ni watoto wa washirika tu watatu wanne ndio wanatokezea hivi. Lakini kama kuna kitu nimekiona Bukundi ni moyo walionao watoto. Watoto oye! Na nyinyi mna zawadi yenu. Hebu leta maboksi yote pale. Watoto wanagawiwa vitabu vya Yesu hapa hapa. Haleluya.
Amen.
Leta hayo maboksi haraka jamani.
Nani kama wewe Bwana?